عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أيضا قال:
Imepokewa kutoka kwa Umar radhiallahu anhu vile vile, imepokewa vile vile kutoka kwa Umar radhiallahu anhu amesema,
بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم
wakati tulipokuwa sisi ni wenye kukaa mbele za Mtume sallallahu alaihi wasallam,
اطلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر،
ghafla alitokeza kwetu sisi mtu mmoja ni mwenye nguo nyeupe mno. Waswahili wengine wanasema mwenye kuondokea mno kwenye weupe wa nguo, mweusi wa nywele, yani mwenye nywele nyeusi mno,
لا يرى عليه أثر السفر
haionekani juu yake athari ya safari, kwamba labda huyu ametoka safarini, kwa hiyo amechafuka chafuka, athari ile ya safari haionekani,
ولا يعرفه منا أحد،
wala hamjui yeye katika sisi yoyote, hakuna katika sisi anayemjua yeye, hakuna yoyote katika sisi anayemjua yeye,
حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم
mpaka akaja akakaa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam,
فأسند ركبتيه إلى ركبتيه
akayegemeza magoti yake ila rukbataihi, kwenye magoti yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaja akaegemeza magoti yake kwenye magoti yake Mtume sallallahu alaihi wasallam,
ووضع كفيه على فخذيه
na akaweka viganja vyake yeye Jibril, huyo mtu aliyekuja, ala fakhidhaihi, juu ya mapaja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu wanasema hivyo. Sheikh Ibn Uthaymeen anaeleza wallahi kafaihi, asema hii ina tafsiri mbili, faida hiyo, qila hadhihi qila fiha tafsiran, wa wada'a kaffaihi ay Jibril, Jibril akaweka viganja vyake ala fakhidhaihi ay ala fakhidhai nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa pia akaweka mikono yake katika mapaja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanasema hivyo kwa sababu dhamiri zote zio zinarudi mahali pamoja, kwa sababu lianna tawafuqa ar-ruju'i aula min ta'arudhihi bila qarina, kuwafikiana kule kurejea kwa dhamiri ni bora zaidi kuliko kugongana kwake tena bila ya qarina. Na wengine wakasema la, wa wadaa kaffaihi, na akaweka viganja vyake yeye Jibril, ala fakhidhaihi, juu ya mapaja yake yeye Jibril akaweka mwenyewe. Na hii ni katika adabu, miongoni mwa adabu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hili ndio lilikuwa au la zaidi, lilikuwa wazi zaidi kwamba Jibrili aliweka viganja vyake vya mikono juu ya mapaja yake yeye mwenyewe,
وقال: يا محمد أخبرني عن الإسلام.
na akasema yule mtu, ewe Muhammad, nipe habari, nielezee kuhusu Uislamu. Ni nini Uislamu?
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله،
Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Uislamu ni kushuhudia au ni kushahadia ya kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na kwamba Muhammad ni mtume wa Allah. Lakini pia yafaa kusema ashhadu, kwa maana ninakiri kwa moyo na ninabaini kwa ulimi, yafaa pia, kwa sababu neno shahada maana yake ni hii kwamba ninakiri, uqiru wa udhim, kwa hiyo ninakiri kwa moyo na ninabaini kwa ulimi, alla ilaha illa Allah, kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Muhammad ni mjumbe wa Allah. Hii ni nguzo ya kwanza.
وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا.
Watukima as-sala, kusimamisha swala nguzo ya pili, na kutoa zaka nguzo ya tatu, na kufunga Ramadhani nguzo ya nne, na kuihiji, kuikusudia Alkaaba kwa ibada, watahujja albayt, na kuikusudia Alkaaba kwa ibada, in istata'ta ilayhi sabila, ukiweza njia ya kuiendea hiyo Alkaaba, ukiweza njia ya kuiendea hiyo Alkaaba.
قال: صدقت.
Yule mtu yule akasema sadaqta, akamwambia Mtume swalla salam, umesema kweli, akamsadikisha.
فعجبنا له يسأله ويصدقه.
Tukamstaajabu yeye, yasaluhu wa yusaddiquhu, anamuuliza yeye na anamsadikisha yeye, kama vile ajua. Sasa kama alikuwa wajua uliza nini? Tukamshangaa huyu mtu atoka wapi?
قال: أخبرني عن الإيمان.
Akasema Nielezee kuhusu iman. Imani ni nini?
قال: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره.
Imani ni kumwamini Allah wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume wake, wal yawmil akhir, na siku ya mwisho, wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, na kuiamini qadar, khairi yake na shari yake.
قال: صدقت.
Akasema tena yule mtu sadaqta.
قال: فأخبرني عن الإحسان.
Akasema nielezee kuhusu ihsan. Ihsani ni nini?
قال: أن تعبد الله كأنك تراه،
Akasema ni kumwabudu Allah kana kwamba wewe unamuona. Wamwabudu Allah kama vile wamuona, kaannaka tarahu, kana kwamba wewe unamuona.
فإن لم تكن تراه فإنه يراك.
Na usipomuona, ikiwa wewe humuoni Allah subhanahu wa ta'ala, fa in lam takun, na usipokuwa tarahu unamuona, yani ikawa ile yakini yako haioni, haifikishi kuwa kwamba kama vile wamuona Allah, fa innahu yarak, basi hakika yeye anakuona wewe. Wewe lijue hilo kwamba yeye anakuona yeye Allah subhanahu wa ta'ala.
قال: فأخبرني عن الساعة.
Nielezee kuhusu kiyama, nipe habari ya kiyama. Kiyama lini?
قال: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل.
Hakuna anayejua, sio? Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, akasema mal mas'ulu anha, hakuwa mwenye kuulizwa kuhusu hicho kiyama, bi'alama, ni mwenye kukijua, minasaili, kumshinda aliyeuliza. Ma ana bi'alama minasaili wa huwa Jibril, mimi si mjuzi zaidi kumshinda Jibril. Yani yastawi fi hadha Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ghayruhu, Muhammad na mwingine wote wako sawa tu katika hili, si kwamba eti mimi najua kukushinda wewe, la, Allah ndiye anakijua zaidi. Allah ndiye anajua mambo ya kiyama. Kwa hiyo mal mas'ulu anha, hakuwa mwenye kuulizwa kuuliziwa hicho kiyama, bi'alama, ni mjuzi zaidi minasail, kuliko mwenye kuuliza. Sote mimi na wewe tuko sawa. Kwa hiyo sina ujuzi wa kiyama, mimi sijui kiyama ni lini.
قال: فأخبرني عن أماراتها.
Basi nielezee kuhusu alama zake, amaratul qiyama, kwa maana ashratul as-saa au ashratul qiyama.
قال: أن تلد الأمة ربتها،
Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, ni kuzaa mwanamke mjakazi mtumwa, almamlukatu arraqiqa, kumzaa rabbataha, kumzaa ambaye ni bwana wake, sayyida wake. Huyu mtumwa atamzaa binti takunu sayyidan laha, ni bwana wake. Katika baadhi ya riwaya imekuja antalida al-amatu rabbaha, yani sayyidan laha. Na wanawachuoni wengi wanaeleza kwamba inna riqa yakthuru fi akhir zamani, utumwa utakithiri huko akhiri zamani, kiasi ambacho mtoto atamjami mwanamke bimilki yaminihi, sawa. Kisha atazaliwa mtoto ambaye ni bwana kwa manzila ile ya baba yake, na mama yake ni mtumwa. Kwa itakuwa mama amemzaa sayyid, kwa kuwa mtoto afuata kwa baba. Na ndivyo ilivyo hata katika kabila. Kabila ukiulizwa kabila gani, mtaje babako, taja kabila ya babako, mimi ni kabila fulani, sawa, ndio kabila ya mtu, na nisba yake ni kwa baba. Sitaki kutangaza kusema unajua kwa mama hivi, kwa baba hivi, mimi nafuata kwa mama. La, wewe kwa baba, sayyid.
وأن ترى الحفاة العراة العالة رعاء الشاء يتطاولون في البنيان.
Wa antara alhufata, na kuwaona wenye kutembea peku, yani wenye kutembea bila ya viatu. Wa antara alhufata, na kuwaona wenye kutembea bila ya viatu, yani kutembea peku, kwa maana watu wasio na viatu. Alurata, waliouchi. Alala, mafakiri. Riaa asha, wachunga mbuzi. Wa antara alhufata, na kuwaona wenye kutembea bila ya viatu. Alurata, wenye kutembea uchi. Alala, mafakiri, yani ahlul badia, ahlu shajari wa buyuti sha'ri. Ukawaona watu hao sasa wanakimbizana mijini, yatatawaluna fil bunyan, wanashindana Katika kurefusha majengo. Yatatawaluna, almutawala ima kushindana au mufakhara, musabaqa au mufakhara, kushindana au kujifakharisha. Wanajifakharisha katika kujenga majengo, kila mmoja atakaye yuko juu zaidi kuliko mwenzake. Yatatawaluna fil bunyan yu'ammiruna alqusura ash-shahiqa wal mabani al-aliyah. Waqad dhahara hadha fi jazirati al-arab. Utakuta mtu kabla ya miaka 20, miaka 30 alikuwa kazi yake kuchunga mbuzi. Baada ya hapo amekuwa na imarat shahiqa, wenyewe sema natihatu as-samaa wanaziita, magorofa marefu yenye kugusa mbingu kule, mawingu.
ثم انطلق فلبث مليا ثم قال: يا عمر، أتدري من السائل؟
Kisha akaondoka yule mtu, likakaa muda mrefu, maliyan, kitambo kirefu, katika baadhi ya riwaya thalathan, falabitha maliya. Umar akakaa kwa muda wa siku tatu inasemekana au muda mrefu. Kisha baada ya kukaa muda wote, thumma qala, kisha Mtume swalla salam akasema kumwambia Umar, ya Umaru atadri man sailu, ewe Umar, unamjua yule muulizaji yule aliyekuja kuuliza, wamjua?
قلت: الله ورسوله أعلم.
Nikasema Allah na mtume wake ndio wanaojua zaidi.
قال: فإنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم.
Akasema hakika yeye ni Jibril, amewajia ni nyinyi kuwafundisha dini yenu.
رواه الإمام مسلم.